Siku ya leo tuna mchungaji na ndiye anayehusika katika ibada hii. Kwa hivyo ningetaka tumlete kwa makofi mazuri na ili atuletee neno la Mungu kwa jina la Yesu. Karibu mchungaji, in the name of the Lord.
All right. Yeah, Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Hebu uliza mwenzako anasikiaje? Na kujibu, asikwambie tu na kujibu. Akujibu anavyosikia, anasikiaje? Amekwambia anasikiaje? Vizuri wapi? Moyoni. Mimi mnaposikia mzuri nasikia nguvu hapa. So Bwana Yesu asifiwe. Yeah, because tumekuwa tukiomba siku hizo tatu na ninataka kuamini kwa moyo wangu ya kwamba si muda na wakati tulikuwa tunapoteza. But I want to believe the presence of God is here today. Amen. And I want to assure you today, out of your maombi, hata kuna mambo mengi nimejua sikujua. Si Bwana Yesu asifiwe. Yeah. So just be prepared. Fungua tu moyo, kae tayari. Maana tunapoendelea Mungu anaweza kukuhudumia kwa njia yoyote. Si Bwana Yesu asifiwe. Na hii ni muhimu kuelewa hivyo. Kile kinacholeta mabadiliko katika maisha yetu hasa si hiki kikombe na it's not the cup and the bread. Yeah. Lakini ni imani yetu kwa Mungu. Maana unaweza kula mkate na unywe kikombe na ubaki vile ulivyokuwa. You just remain the same. Ama namna gani? Lakini kujiandaa kwako na imani yako kwa Mungu ndio itakayoshughulikia maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Da ya Yesu. Da ya Yesu.
Right. Amen. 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 Yeah. Amen. Mioyo yetu ni wazi mbele zako Bwana, useme nasi kwa neno. Na tendo hili tunapo litekeleza Bwana, twaomba utusaidie kwa jina la Yesu. Nguvu na uwezo unaopatikana kwenye kumbukumbu la tendo hili Bwana, twaomba iwe ni sehemu yetu leo hii kwa jina la Yesu. Mioyo yetu ni wazi, mawazo yetu ni wazi. Bwana, shughulikia hali zote ambazo tuko nazo na matumaini na matamanio ya mioyo yetu mbele zako kwa tendo hili kwa jina la Yesu. Bwana, tuamini wewe ni pamoja nasi, utatushughulikia. Kwa jina la Yesu twaomba na kuamini. Amen. Just take your seats. Nasikia karibu tuende sasa kule meza. Wacha kwanza nihubiri kidogo. We shall get there. Wacha kwanza nihubiri kidogo. Okay. Yeah, that's lovely. Leo ninataka au nitatumia santi, maana nimepewa muda wangu ulio sawa, nitautumia vizuri. Na ninataka leo tusome kwenye kitabu cha Luka Mtakatifu. Ingawa nitasema mambo nje ya hiyo, lakini text ya leo nataka tushughulikie Luka Mtakatifu, sura yake ni 22, in the book of Luke chapter 22. Hapo ndipo nitasoma na nitakaa hapo, nitazunguka zunguka hapo, maana kuna umuhimu wake. Luka 22 tutasoma aya ya 7. Nitasoma aya ya 7 hadi ya 9. Tarukaruka kidogo. Okay. Nitaanza aya 7, 9, tena nitaruka 14 hadi 16, niruke 17 hadi 20. Aya hizo ni za muhimu sana tunapoingia kwa tukio la siku ya leo. Maandiko yanasema hivi, Luka Mtakatifu 22. Maandiko yanasema hivi: ikafika siku ya mikate isiyotiwa chachu ambayo ilipasa kuchinja Pasaka. Akawatuma Petro na Yohana akisema, nendeni mkatuandalie Pasaka tupate kuila. Wakamwambia, wataka tuandae wapi? Akamwambia, tazama, mtakapoingia mjini mtakutana na mwanamume akichukua mtungi wa maji, mfuateni mkaingia katika nyumba atakayoingia yeye, na mtamwambia mwenye nyumba, mwalimu akwambia, kiwapi chumba cha wageni nipate kula Pasaka humo pamoja na wanafunzi wangu? Nimefikiri nisome zote. Naye atawaonyesha chumba kikubwa orofani kimekwisha andaliwa, enendeni humo. Wakaenda wakaona kama alivyowaambia, wakaiandaa Pasaka. Hata saa ilipofika, aliketi chakulani yeye na wale mitume pamoja naye. Akawaambia, nimetamani sana kula Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu. Kwa maana nawaambia ya kwamba sili tena hata itakapotimizwa katika ufalme wa Mungu. Kwa maana nawaambia kwamba okay, akapokea kikombe akashukuru akasema, toeni hiki mgawanye ninyi kwa nyinyi. Maana nawaambia kwamba tangu sasa sinywi mazao ya mzabibu hata ufalme wa Mungu utakapokuja. Akatoa mkate akashukuru, akamega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. 20. Kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Si Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikizeni mahubiri kwanza, ni muhimu sana hii. Hapa ni Yesu anayetuma wanafunzi wake, na anapotumana, mimi nilisoma katika lugha tofauti ya Kiingereza, kuna maneno nitaingiza kidogo kidogo, maana ni muhimu kuyaelewa. Anapotumana ama anapoongea na wanafunzi wake, maandiko inasema alitaka kula Pasaka, maana ilikuwa sasa Ni wakati mahali tulisoma, nataka kurudi huko mbio mbio. Ilikuwa ni siku ya mikate isiyotiwa chachu. So ilikuwa ni ibada ama ni celebration ya the unleavened bread. Ilikuwa ni sikukuu ndio natafuta. Ilikuwa sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. Na sasa Yesu akawa anatamani kutenda na kutekeleza kama ilivyokuwa desturi ya Kiyahudi. Na mshike hii maneno ninaongea. Na ukisoma maandiko, hakuna mahali kwingine ambako maandiko inasema kabla katika maisha ya Yesu, hakuna mahali kwingine kunasemekana Yesu alisema waandae mahali ambapo atakula Pasaka. Lakini hapa tunapoongea ni kabla ya Yesu kushikwa, kuteswa na kufanywa aliyofanya. So the last minutes za maisha ya Yesu, hapo ndipo anaongea maneno haya. Na sasa anasema ingawa tumekula sikukuu hii ya mkate usiotiwa chachu na inashikana na Pasaka, nitaileta. Anasema sasa nataka wale pamoja na wanafunzi wake. Si Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja hapa niwaeleze some concepts. Ukiangalia Biblia, neno hili Pasaka halikuanza hapa, limeanza katika Agano la Kale, the Old Testament. Are you together with me, friends? Na Pasaka Mungu ndiye aliyeianzisha, na ilianza siku na wakati ambapo Mungu alikusudia, baada ya Mungu kufanya kitu fulani, baada ya Mungu kukusudia kwamba ataokoa Waisraeli watoke kwenye nchi ya Misri. Si mnakumbuka hiyo story? Farao alikataa sana, na ikabidi Mungu alete mapigo. Si mna, hiyo that's a Bible story, mnaelewa? Na Biblia inasema Farao alikausha moyo wake, ingawa Mungu alitumia Musa na kukawa na mapigo 9, hakuwaachilia. Lakini katika pigo la 10, hapa ndipo Pasaka inapoanza. Maandiko inasema Mungu akanena na Musa na akamweleza kwamba anene na Waisraeli wote, awaambie kila mtu atafute mwana-kondoo wa mwaka mmoja na awe kwamba yeye na watu wa jamii yake wataingia ndani na mwana-kondoo huyu atachinjwa. Maandiko inasema atawekwa kwenye miimo ya milango, si ndio hiyo? Ni mrajita hivyo kiu miimo ya milango. Na uangalie vizuri, damu hiyo haikuwekwa kwenye ubao wa chini hali ya iliwekwa kwa hizi tatu, ambayo ni ya kando na kando na juu, si chini. Akamwambia Yesu tia mũrangĩrĩrio o ũguo ũguo. Haikuwekwa chini, iliwekwa kando kando, juu na kando. Na maandiko inasema walikuwa wakae ndani. This is very interesting. Na hii neno Passover ambayo ni Pascha in the Hebrew language ilianza hapo, ya kwamba pigo la 10 litakapotokea, malaika atakayetumwa kuangamiza watu, kile kitakachomzuia kuangamiza yoyote yule wa jamii ya Kiyahudi au Israeli ni damu hiyo. So what would happen? Malaika akija one damu, he would pass over. Simama Yesu asifiwe. Pass over. Alivuka. Sasa nataka kupata historia haraka niingie mahali nataka. Baada ya Mungu kuwaokoa na kuwakomboa, na siku hii ilikuwa na mambo yake, walikula mboga iliyotiwa mboga chungu. Inaitwa mboga chungu. Huyu mwanakondoo baada ya kuchinjwa alitokoswa akiwa mzima, ahehagio kagondu kahehagio geka gegothe gatiarutanagio, si ndio hiyo? Makarĩa na mboga ndũrũ na meohete mali in a haste. Sasa maandiko inasema baada ya Mungu kufanya hiyo, ikawa ni kitu ambacho kitafanywa miaka yote na maisha yote ya Wayahudi hawa kwa vizazi vyao. It became a generational ritual. Generational ritual. Ritual ni kitu no kinya gĩkwo. This was done annually, kila mwaka majira fulani lazima wangekuwa na Pasaka. Si Bwana Yesu asifiwe.
Nikimbie maana na kuna wale nataka kuleta very important. So, walipoendelea katika mambo haya na shughuli hizo, baada ya hekalu kutengenezwa na baada ya Daudi kutengeneza na akaachia Sulemani atengeneze, baada ya kutafuta rasilimali za kujenga hekalu, Daudi ndiye alitafuta, lakini Sulemani ndiye Bible history. Niko na ile historia ya Biblia. Sulemani alitaka kujengea Mungu hekalu, si ndio hiyo? I mean Daudi. Lakini Mungu akamwambia you shall not do that. Maana wewe ni mtu uliyemwaga damu nyingi. Mungu akasema mwanao Sulemani ndiye atakayenijengea. Lakini pia alipojenga, sasa Wayahudi hawa wakaacha kufanya Pasaka kwao. Ndio kana mwaigua. Ikawa kuna majira matatu ya mwaka, 3 times in a year, lazima wangeenda kwenye hekalu Jerusalem, si mahali pengine. So kama wewe ni Myahudi na ulitoka mbali, ilibidi ufike Yerusalemu siku hii ya Pasaka na ilishikana mkate usiotiwa chachu, ufike Yerusalemu, na lazima ungefika na kondoo. Yeah, you must uje na mwanakondoo ambaye sasa akichinjwa ndiye anashughulikia wokovu wa jamii yako. Sasa nisikize. Watu walitoka mbali, wengine walitembea miezi, wengine walitembea miaka ili wafike. Kukawa ici njora irio nendo mucitonye umuthi ndire mwe mwende maundu maingĩ mũno mucitonye umuthi. Kukawa na watu baadaye, sasa nimekimbia, nimetoka Old Testament, nimeingia New Testament, nataka kukimbia. Kukawa na watu baada ya kuona vile watu wanavyotaabika kuja na wanakondoo na vitu zingine, kukawa na watu kwenye hekalu hiyo ambao Yesu alikutana na wao. Wazee fulani wakaamua kutengeneza biashara. Ila mwigua Yesu okire hekalu agĩkora andũ nĩkĩ mekaga? Mendagia kĩ na kĩ? Ah, rĩu nĩ mwagwa ningĩ. What were they merchandising? Nini walikuwa wanauza? Ha? Kuna vitu mbili muhimu nataka mwingize leo walifanya. Kitu cha kwanza, waliuza mwanakondoo au njiwa, mnyama. Kitu cha pili, walibadilishana pesa. Sasa nisikize, na hii kasumba iondoke kwa mawazo. Tikanitha tutikenda indo. Wewe sasa wacha nikufundishe leo. Kile kilifanyika, kukawa na watu walioingiwa na mawazo ya biashara. Maana mtu kutembea kutoka, kwa mfano kama Yerusalemu ni hapa, na watu wote lazima wakusanyike. Jere mundu akiwa Isiolo na mbũri agakinya gũkũ rĩ, na gũtiarĩ ngari. Sasa hawa wakabuni ya kwamba mariethaga mbũri, mũndũ akatono nginya arute igongona akenderio. Are you getting what I'm saying? Haya, huyu mtu akitoka ametoka mbali, maana pesa aina the monetary value, I mean, currency ya Kiyahudi ilikuwa silvers. Ta ũrĩa ũmũthĩ ũngĩthiĩ Tanzania hautatumia pesa ya Kenya, lazima ubadili. Sasa hii kubadilisha ni wale walikuja na pesa ya kwao, hawangeuziwa huyu mwanakondoo na pesa ya kwao. Sasa ilibidi apewe pesa ya Waisraeli ili akute huyu mwanaume Mwisraeli aliye na kondoo amuuzie. Mama Shiko, is it sinking in your mind now? That's how the business came about. Because it was a ritual. Kwa mfano leo nyinyi yote mngekuja na mwana kondoo ama unatokea na kagondu. Sasa kama wewe ni maskini huna kondoo, Biblia ilikubalia mtu aje na njiwa, ndutura, a pigeon or a dove. Ũmũnyite ndutura ĩyo ti ya Ngai, ũmĩnyite ũke nayo. Na waremwo kũnyita rĩ, ũkore arũme acio makwenderie tũbeca tũnini. Nĩ maigua ndĩrarehe? Ili ni watu, unajua watu wana akili bwana. Wakabuni akili. Badala ya watu wang'ang'ane tajira rĩu ũgĩũka na mbũri kuma Meru. Ngari-inĩ ĩtinda ũkĩgamba me. Ithati kama ũke ũgũre no ĩkĩre haha. Hau nĩho biashara ciekire atĩa? Yesu atonya hekalu akakuta wanaume wanafanya biashara, akawafukuza akamwambia, haikuwa hivi tangu mwanzo, hii ilifaa kuwa nyumba ya baba yangu ya maombi. Mũtikananjũrie kĩũria kĩngĩ, ngenda mũhe tips. Are you together, friends? Something again that was very unique. Siku hiyo walipofika Yerusalemu, wanyama wote walioleta lazima wangechinjwa.
Thakame ĩrĩa, just imagine Wayahudi wakija, assume there are 100,000 men, kila mtu na kondoo au ndutura. Umuthi thakame ĩrĩa mũngĩita gũkũ ingĩrĩnjite gũkũ nyina icio ũrĩa ndaiga rĩu gĩathĩ gĩkĩ ũngĩoka na kagondu ũrute gwaku. Wacha naongea hii kwa sababu ya wazee. Kagondu nyina wa Kinyanjui, no korwo mũndũ ndarĩ na ũhoti wa gũka na ndutu na itiokaga cigĩikaragwo nĩ gũthĩnjwo ciekaga atĩa? Thakame ĩgaitwo he ũrĩa yekagwo. Rĩu ũmũthĩ thakame ĩrĩa ĩngĩthererete gũkũ ya mang'ondu na magũri na mandutura ĩngĩrĩ nyingĩ mũno. And amazing, it was a ritual that was conducted every year, ya kwamba ikitolewa ifunike dhambi za jamii yako. Leo niĩ okay, atumia mũtiathiaga mũgoce Ngai tondũ mwĩkuo ũmũthĩ. Wamama hawakwenda miaka hiyo. Kulingana na tabia ya Kiyahudi, mwanamke alichukuliwa kama sehemu ya mali yake. Mwanamke alichukuliwa kama sehemu ya mali yake. Vile Baba Hana, hiyo mali uko nayo, hiyo kitu ukitaka kudispose unaenda unatupa, hiyo ndio mama alichukuliwa. Hiyo ni mali, si mtu, ni mali. Sasa hawakujishirikisha kwenye hekalu hiyo, hawakwenda kwa ibada hizo. Are you getting what I'm saying? Lakini wewe kuja kwako unapata wokovu wa jamii hiyo yako. Ni mnaniita? Sasa wacha nitoke hapo, ninakimbia, ninataka, nimefika mahali nataka. Sasa baada ya Yesu kuongea mambo haya ama nyakati za Yesu anapoongea mambo haya, kuna kitu nataka kuingiza. Mambo anayoongea, kuna mambo nimeruka lakini niona tu nikimbie tu hivyo mshike na kuja wapi. Yesu anapoingia kuna desturi ambazo zimeshika sasa. Kuna tabia ambazo zimeshikwa na hawa watu. Moja ni kwamba, and let me ask you a question and I don't know whether I'll ask it right. Yesu akija hekalu ilikuwa bado ina exist? Yesu agĩũka hekalu rĩakĩtwo nĩ Suleimani na Daudi yarĩ okuo? I'm asking a very simple question. I'm asking a simple question. Do you think the temple was still there? How sure are you? How sure are you? Nasikia nimewaprovoke akili zenu. Sasa wacha niwalete. Kitu kingine ambacho sasa Yesu akija, desturi nyingi zilikuwa zimebadilishwa kiasi ya kwamba, wacha niingize hiyo haraka niende mahali nataka, ya kwamba baada ya ile hekalu, the original one, unajua kuna ile ya kwanza iliharibiwa, nani aliijenga tena? Ah, ndio haya. Mwache kuongea mambo mengine ya Biblia ambayo mshikanishi. Mnaongea habari ya Nehemia akajenga kuta na hekalu, nini alikuwa anajenga? Na ndio mnasema hapa alikuwa anajenga hekalu gani? Si mimi nauliza, si mnahubiri hapa sana? Ngamuje ndio watu mtaranyitani. Si mnasema alijenga ukuta na akajenga nini? Tara mundu murie Biblia keriganĩire mũno. Na vile mnahubiri mambo ya Nehemia. What was he doing? What was he rebuilding? Shani sana hiyo. Now, what I'm communicating, sasa Yesu akija, desturi na tabia zao zinafanywa hivyo. Cha pili ambacho ni muhimu sana, sikia hii. Ilikuwa imefika mahali sasa nataka muingize ingine. Pia waliruhusiwa kwa njia fulani, mtu angemega mkate na angepata kikombe akiwa kwake. Taigua ndaiga. Sasa si kwenda hekalu akiwa ni maigua ndaiga. In fact, sasa watu waliacha hii mambo ya Yahweh kwenda Jerusalem. Ikafika ya kwamba wanakulia kwa nyumba zao. Sasa ndio maandiko inasema, nĩ matigĩte gũthiĩ rĩu Jerusalem. Jesu agĩũka matukũ-inĩ macio, nĩ manyihanyihĩtie maũndũ macio ma thabarĩ icio. Rĩu marĩagĩra mĩciĩ. Na kĩanjirie kũrĩagwo kĩrĩa walikula baada ya kula chakula chao. Na aliyeongoza meza hii wakati mwingi sasa ilikuwa ni mwenye the man of the house was the priest of the house. So walipokuwa wakila chakula cha kawaida, maana sikiza, mkate na divei ilikuwa ni chakula chao cha kawaida. Sikia hiyo, mkate na divei ilikuwa ni chakula chao, si kitu walitafuta. Nyina wa Monica korwo ni tũgwĩkaga gĩ kawaida, cai na ngima, ile tisho cha kawaida. Sasa tungekula ugali na chai. Baadaye sasa mwenye boma Achukue chai na kaugali. Sio wanasika? Azibariki. That's the way. Maana mkate ilikuwa ni chakula chao. Wakati Yesu alikuwa anaenda Emau na wanaume wawili, what did he alifunja nini kuvunja? Nini alimega? Alikuwa amebeba. Si alipata hapo. Hiyo pia ilikuwa desturi nyingine. Wacha niwafundishe desturi ya pili, na nitajizuia maana time. Desturi ya pili ni kwamba kama nina boma yangu, kuwe mwanaume mgeni atakayeingia, yeye ndiye alifaa kubariki hiyo mkate, si mimi. Na ndio unaona wakati Yesu ameingia na hao, si wenyeji walimwambia waingie hapo, walale hapo. Tabia zao, desturi zao zilikuwa ya kwamba mgeni mzee, mwanaume mgeni ndiye alifaa kubariki mkate. Are you getting the concepts? Are you getting the concepts? Yesu anafanya kile ambacho amepata. Watu wameacha kwenda kukula kwenye hekalu sana sana, wameanza kumega mkate nyumbani. Na ninataka kusema hivi. Can I have some gentlemen here? Leo lazima niingize. Leo ninaingizia tu concept. Nipate vijana watatu wanne hapa. I want to give some concepts. Yesu anasema sasa haendi kukulia kwa hekalu, anaenda kwa nyumba ya mtu. Na anapoenda kwa nyumba ya mtu, anapata mambo yamewekwa vizuri sana. Kuna picha zinatolewa na hizo picha mimi zinasumbua akili. Mbica iria mũgũraga rĩ, andũ marĩagĩra gĩathĩ kũ? Andũ marĩagĩra mbica mũgũraga mũkona Jesu, Judasi, anga Yohana, Gao, Jesus with the disciples. Wanakuwaga wapi? Kwa meza. That's a long concept. Hawakuwa na meza hawa wanaume. Walikaa chini. Ukaa my friend. Kujeni hapa. Walikaa chini. Nĩmũgũikara thĩ? Ikara thĩ. Rĩmwe nĩ style distance kidogo. Tio ikara ta mũthenya mwĩ ngũkũ nĩ waikaragwo. Na walipokaa chini, na in fact ukiangalia walipokaa chini hawakukaa hiyo style. I want you to lean on your okay, kuna Kiingereza kinasema, ngoja niingize hii ndio niwaeleze, na nina mambo machache nitaeleza, ni muhimu sana. Hii aya tulisoma 22, kuna neno ambalo linasema hapo. Yeah, verse 14. Look at verse 14. When the hour came, Jesus and his apostles. You want to join them? Unajua tutaitumia. Sikia verse 14. Look at your version. Look at verse 14. Verse 14. Kiingereza. When the hour came, Jesus and his apostles reclined at the table. The issue table is not a physical table. Ah, lovely. Huh? He sat down. The 12 apostles sat with him. No, no. I will be here like Jesus seated there. Why? Na hiyo ninaenda ndio walienda. So, mkate ingekuwa wapi? Sasa hawakukaa hivi Timo. Hapana. Walikaa namna hii. Walikaa namna hii. Na vile nimekaa. Sasa mniangalie wewe mkwe. Sasa wangekuwa wamezunguka. Sasa mkate ilikuwa wapi? Wanakaa alafu nakuta mtu wanakaa chukua tu hivi. Inclining, what is to incline? Look at the word incline. Incline. Sikia hiyo neno incline. Lakini Yesu amekaa katikati yao. Sasa hapa kando kulikuwa na Yohana, hapa kando kulikuwa na Yudasi. Ah, guys, I'm teaching this concept, huh? So what would happen? Huyu Yohana aliyependwa na Yesu akalala kifuani. Yesu amekaa tu hivi. Can you see? Reclining. Unaona vile ame recline? Unaona vile ni rahisi? Ah, okorwo mwana kora wanyokere hivyo. That is what we call reclining. Mũrutwo ũrĩa Jesu endete agĩkoma gĩthũri-inĩ kĩao. Ti gũkĩra okĩrire, they were seated the way we are. Unaona vile ame recline? Sasa ni kusoma. Unaona amuki? Na Yesu ameketi hapo. Akakaa tu wapi? Sasa Yesu anaongea, anaongea, anasema, naye Petro ako hapa. Petro hapo karibu ni Yudasi. So Yesu anaongea maneno, Petro, Yohana anamuuliza, kweli ni mimi? Anamwambia, kweli ni mimi? Si unakumbuka story? Ni mnanita horo. Okay, very well. So, That is a style. Yesu mwenyewe na unasikia akakaa na wao. Si kwa meza, hapo alikaa, alikaa huko kuikalete. Sasa mkate ulikuwa hapo, walizunguka hivi. Are you getting what I'm saying? Reclining, the word to recline is very important. Unaona vile wazee wako. Unajua unaweza kaa hapo hata nimalize service. Mataki kile kwa unasikia. Todo maana mwili umesuspendiwa na nini? Na si unaona? Unaweza kaa hapo na wasichoke. Lakini sitaki kuwachosha, tuendelee kwa concept. Thank you. Sisi wa appreciate wa vijana. Okay. Hiyo ni concept moja. When they reclined with, alafu sina muda wa kusema Petro alikuwa the other side. Petro alikuwa the other side. Nani Yesu alituma akamtengenezee mahali pa kukulia? Tumesoma nani? Petro. Lakini Yohana alipenda kukaa sana karibu na Yesu. Sasa Petro, maana ilikuwa hivi, mwenye boma kama kuna watu watajumuika naye, alikaa karibu na lango kwa sababu ya ulinzi na kila kitu. Na ndio unaona Petro, hii mambo ni biblical. Hata hii Petro kudefend Yesu, yeye alikuwa defender. Ona hĩndĩ ĩyo makĩria gethe no waikara kwa role security. Ikaleja because he was a man of, yeye ndiye alienda, ndiye alitumwa akaombe mahali. So akaenda the higher, wakapanda room ya juu. Kitu kingine ambacho nataka kukitaja kwa haraka muhimu sana. Sasa hata nitoe. Hii ni muhimu sana. Aha. Katika vitu hivi walivyokuwa nazo, now you can sort the glass. Katika vitu hivi walikuwa nazo wanapokula mkate katika kila jamii, maana it was their custom. It's somewhere here. Somewhere here, somewhere here. The glass, empty glass. Okay, yeah, bring it back here to me. Yeah, it's got some concepts, eh? Mkate I have plugged it here. Okay. So what would happen? I want to demonstrate something very important. Asante. What would happen wanapomega mkate? Katika mkate huo kuna vitu viwili ambavyo vilikuwa vya haja sana. Kulikuwa na kikombe kimoja ambacho siku zote daima wakati walikuwa wanamega mkate, mwenye boma lazima angekitoa kiwekwe hapo katikati hizo vikombe zingine, na hicho kilikuwa kimekomandiwa na Moses, kiliitwa a silver cup, a silver cup, a silver cup. It was a must, it was to be there. Sikiza, hii ni muhimu sana. Na hicho kikombe nobody was permitted to take of it. Hakuna, hakikuwekwa kitu na hakuna mtu alikunywa, lakini lazima kingekuwa hapo, a silver cup. Kitu cha pili, mwenye boma na hicho kikombe lazima kungekuwa na mkate kando na ile yao, na mkate huu mkate huu mwenye boma alifanya hivi kwa kila karamu aliyofanya ya Pasaka. Ina matiaria maita maingĩ. Lazima angechukua sehemu ya mkate usiotiwa dawa ama usiochachishwa, na lazima he would take a white linen, a white linen, and place the bread there, then he would fold it. Anaukunja. Naona dawa koja? Naona dawa koja? Alafu akiukunja lazima angeuficha mbali sana na watoto wake. Sijui kama umeshika concept. Sasa hii mkate hizi vitu viwili lazima vingekuwa hapo, ingawa sasa sikia, kikombe ndicho hawakuguza, lakini huu mkate uliowekwa lazima ungefunuliwa. They would unwrap the bread na anaumega, huo ulikuliwa. Lakini baada ya hiyo sherehe angechukua sehemu ya mkate mwingine, si wana mikate iliyotengenezwa, anaufold tena, anauweka mpaka the next.
Death. Sasa sikiza. Very important. Naona vile nimekimbia? Very important. Okay. Sikia hapa. The silver cup. Hebu tusome maandiko. Twende hapo kwa maandiko. Nataka hizi concepts ziingie ndio tukule muelewe tunafanya nini. Twende tu mahali niko 22. Si reclining umeshika ni nini? Bas. Haya. Mimi na magino kanjũria tutire kũrũkũngũ thutie. Ndĩrona kũrĩa Roma. Okay. Ndĩrona rigwo mũthuri arutire rũkũngũ kũu gĩko. I was demonstrating what would happen. Now, back to Luke 22. Are you there with me? Okay. Look at verse 20. Verse 20. Hey, look at verse 17. It has the same. After taking what? After taking. Msomi, si usome yako, mimi nasoma Kiingereza. Kiingereza inaingiza hizo maneno. After taking. After taking. Msomi, Kiingereza after taking. After taking. I'm looking for the cups. I want to demonstrate. This is demonstration very important. Okay, don't worry, I'm saying. After taking the cup. The cup. I don't know whether they get what I'm saying. Now, after taking the cup, not a cup, the, because there were so many cups. Harĩ ikombe nyingĩ, no gĩthũkĩrania atĩrĩrĩ, harĩ kĩmwe kĩarĩ special, the. Ndiũ kana manyita, ithe ici ti ikombe nyingĩ. Biblia inauga atĩrĩ, after taking a cup, tondũ no woya kĩrĩa ũngĩ. But the Bible says, after taking the specification, the. I don't know whether you're getting that. So, katikati ya hizi zote, sasa hakwenda tu Yesu akachukua a cup, the cup. Are you getting what I'm saying? Now listen. This cup, the cup is taking. Hakuna mtu alifaa kutumia kikombe hicho. Lakini sasa anayechukua ni Yesu. Na hii ilistua hawa wanafunzi sana. Maana hakufaa kuchukua, hakuwa mwenye boma. Na mwenye boma hakuchukua kitumie, alichukua baada ya sherehe anakiweka tena kikiwa kisafi. Lakini Yesu, maandiko yanasema he took the cup. This cup was a symbol of Jesus himself. He is the one who was permitted to die for the sins of men. He is the one who was to give his life for the sin of men. He was worthy to take the cup. Are you getting what I'm saying? I love it. And the silver cup, I'll give you some scriptures. Numbers 3. The silver cup was a symbol of redemption. Kikombe hiki ambacho kitengenezwa na silver, sijui silver ni nini na Kiswahili, kilikuwa ishara ya ukombozi ambao lazima ungepatikana. Na baada ya kuchukua kikombe anasema hatutakunywa kwenye kikombe hiki tena. Na akasema I'm introducing a new covenant. Ama anasema nini? Guys, mnasoma Biblia? Sasa mko wapi kwanza? Mko Numbers ama mko kwa Biblia mahali niko? Mko wapi? Numbers. Bas, angalia Numbers. Numbers 3 verse 49 to 51. Lakini mimi nataka kurudi mahali niko. After taking the cup, he gave thanks and said, "Take this and divide it among you. For I tell you, I will not drink again of the fruit of the vine until the kingdom of God comes." Verse 20. In the same way, after the supper, he took the cup, saying, "This cup," get that, this cup is the new covenant, is the new covenant, is the new contract, is the new agreement, is the new covenant in my blood, which is poured out for you. Si Bwana Yesu asifiwe.
Sasa mlienda Numbers. Kwanza sikizeni, hii ni muhimu sana. Tutaenda Numbers. Sikizeni. Anapochukua kikombe, yeye amekichukua. Hakuna mwingine alikubalia. Anasema kikombe hiki ni agano jipya. Si ndio anasema? Na hamtakinywea tu, sitakinywea tena mpaka ufalme wa Mungu utakapo. Sikizeni. Jesus really struggled with that cup. Jesus really struggled with that cup. Jesus really struggled with that cup. Are you get what I'm saying? Anapoteswa anasema, Father, if it's thy will, take this cup away from me. Is it what angĩkorwo nĩ wendo waku, mũreciria gĩkombe kĩrĩkũ aragia? Nĩ gĩkĩ. Njehereria gĩkombe. Na nĩ inyuĩ mwĩna mũko gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩa maithori, gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩa ruo. Gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩa ruo, gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩa maithori. Mnasema kitu kama hiyo, eh? Na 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 na. Sorry. Let me assure you, no one was worthy to partake of that cup. Christ alone. Yesu mwenyewe. Sasa if you look at Numbers, sasa najua umefika, inaongea habari ya silver. Sijui kama umeona? Musa, if you look in Numbers, kuna kitu kama ina, amko na Numbers 3 sasa 15. Inasema Musa anasema na pia ngoja niingize ingine. Ukija pia kukomboa mtoto wako, redemption, gukora si ni kuredeem. Ukiangalia Mungu alikuwa amesema the redemption fee was in terms of silver. Ando mweko Jesu endirio ke mugathe nditigani na thendi kĩndũ gĩkũgeni 30 silvers, not 30 denarii, silver. Silver, the symbol of redemption. And if you look at that, baada ya Judas kurudishiwa hizo silver, alienda akanunua shamba ikaitwa Akeldama. Akeldama ni kusema nini? Land of Rĩu concept ici nĩguo ndĩcirehire, nĩguo ndĩina maũndũ ma nyina omonita ndĩroiga atĩrĩrĩ, na arĩa angĩ akũrũ, na nyina Ica, na nyina Kĩanjui, na nyina wa aya Njoki, na arĩa angĩ, na nyina ndĩroiga atĩrĩrĩ, Jesu endirio nĩ Judasi cietwo thendi, no gĩthũngũ ti thendi. Silver nĩ kĩ na gĩthweri kana gĩkũyũ? Silver rĩ, no ti thendi, kũmuga thendi. Silver rĩ okay, nĩ ta kĩng'ori, reke tuge nĩ ta kĩng'ori kĩrĩa gitũ, yani no rĩu kĩ he ũrĩa gĩathondeketwo, ndĩretha kiugo silver, nacio ciahũthagĩrwo nĩ Ayahudi. Rĩu kiugo kĩarĩ atĩrĩrĩ, ici endirio 30 rĩ, niĩ ndĩciĩte silver, ũciĩte thendi rĩ, Gĩkũyũ rĩ, akunyanĩra Jesu rĩ, itiamũgunire, acokire agĩthiĩ agĩcokeria athuri. Ithe tiguo marĩkũ moigaga? Nao maneo matiatwarire bengi-inĩ yao kana maũndũ-inĩ mao, matwarire kũ? Makĩgũra gĩthaka gĩtagwo Akeldama, noguo nĩ kuga gĩthaka gĩa thakame, the field of blood. Gĩthaka gĩa kĩ? Kĩaragia ũhoro wa the cup, o gĩkombe kĩrĩa Jesu aragia ũhoro na and this cup, kikombe hiki ilikuwa ishara ya ukombozi, gũkũũrwo gwitũ, redemption. Sasa umeona hiyo kitu? Mmeona hiyo redemption? Wewe wa Kiingereza umeona redemption? Kana yetagwo kĩ? Wenye gũtirĩ mũndũ ũrĩa marĩ question number 3. Ndĩmũheire na mũtinarora na mwauga hii. Numbers, it talks about, yes. Numbers 5, Numbers 3 verse 15. Yeah? Verse 15, verse 4, I mean 49, 50, 51, 49. Inasema nini? Hata soma, angalia sasa Biblia, wacha leo nikukubalie usome hata ingawa usomaji sasa ile ninaongea. Soma leo. Numbers, dani, ithatũ 51, mũndũ nĩ arore, atwĩre arauga atĩa? Musa anaamuru ya kwamba no one is reading for us. Mwingine angalia Numbers 18. Mwingine angalia Numbers 18 verse 16. Mniambie maneno nasema nini? 18. Okay,
And Moses took the redemption money
Moses took the redemption money
of those who were From the firstborn of the children of Israel, he took 1,365 shekels,
Yes. Yako imesema shekel of silvers. Go ahead. Lakini weka of silvers.
according to the sanctuary shekel.
Okay. It depends with the version. But if you look at another version, it talks about shekels. It talks about silver. The redemption fee was in terms of the currency was silver. Inasema silver. Sijui silver inasema, unajua yani ukikuja poteza. Ukienda Numbers 18:16, ingine Kiingereza inasema when you redeem your child, what is redemption? Aya, ũkũri nĩ kĩ? Reke ndĩmũtarĩrie. Redemption tũrauga ũkũri. Redemption nĩ kũgũra wĩcokeria kĩrĩa kĩrarĩ gĩaku. Buying back what is yours. Kwa mũhano, ta rora mũndũ wĩ hau na 18 ĩyo ndarauga 18 verse 16. Mũndũ arehe irigithathi rĩake rĩ, nĩ rĩaku. Mwarĩ nĩ warĩrehe, nĩ warehe irigithathi rĩaku. Ũcoke atĩ ũrĩkũre nĩgetha ũcoke narĩo. Nĩkĩ weka? Ithe ti rĩaku ũgũkĩte narĩo. Nĩ kũgũra wagũra ũcokerwo kĩrĩa gĩ gĩaku. Koguo ma nĩ atĩrĩrĩ, ti kĩndũ gĩakwa wagũra, nĩ gĩaku. Na ũguo nĩguo, that's what Jesus did. That's what kati mugĩte marigithathi manyu no nginya mũmakũrage. You must redeem your firstborns. And they were to redeemed at what? Shekels of silver. Inasema silver. Look at that version. Jibu yako inasema silver.
Yeah.
Yeah.
When they are a month old, you must redeem them
Among all, you must redeem them.
at the redemption price of set of 5 shekel of silver.
Sikia, 5 shekel of silver. The word silver. Now, silver was the redemption currency in Israel. I'm saying this. Imagine Jesus, Yesu kufa msalabani, alikuwa anadeclare ya kwamba anakununua, anakurejesha kwake, maana hata mbeleni ulikuwa wake. Sijui kama umeingiza concept? Ndio kana matonya ndinga. Hii redemption, hii kikombe anachukua, anamega, anamaanisha sasa hao watu walikuwa wangu. Kwani alikuwa ametuma fanya nini? Si walikuwa wa Mungu. Walipoasi, si Mungu anatumana ili turejeshwe kwake. He is buying us back. Aratũgũra tũcoke gwake tondũ twarĩ ake. Ndĩmũhe gĩathĩ ndigana ndeto icio nyingĩ. Jesu akua, kendikie nayo. When Jesus died. Matthew, acha nimalize na hii sasa nipeane meza. When Jesus died, the bread that was wrapped, mkate uliokunjwa. Ndio hii bado. Umesikia Matthew? Ndio sasa nipeane meza, lakini nataka hizi concepts tuingie mzuri. Wow. Verse Matthew 28 verse 3. Is it verse 3? Yeah. Yeah, let me see. Was it 3 or somewhere there? I want to comment somewhere. Somewhere he was wrapped. Let me see that. I'm moving very fast. Okay. Okay. All right. Let me get it there. Not there. It's not there. It's not there. Yeah. It's Matthew 27, the burial, not the resurrection, the burial. Walimzika namna gani? Yesu alizikwa namna gani? That's what I want, the concept. Matthew 27 verse, yeah, verse 58. Verse 58. Look at verse 58. Matthew, look at verse 58. Look at verse 58. Inasema nini? Joseph took the body. Joseph, so, nafikiri nimewasomea sana. Hebu someni.
Going to Pilate, he asked for Jesus' body, and Pilate ordered that it be given to him. Joseph took the body,
Joseph took the body. Then I need Joseph took the body. Go ahead.
wrapped it with a clean linen cloth,
Angalia. Joseph took and did what? Wrapped it.
Ũrĩa mwene mũciĩ oyaga kamũgate kamwe gataimberio, agagakũnja na gatama kerũ agakahitha, ageterwo hĩndĩ ya gĩathĩ kĩu. Jesu akua areka atĩa? Jusufu areka atĩa? Nyina nja ndũkugaga kĩrĩa areka. Na Jesu akua, Jusufu Arimathaya aramwĩka atĩa?
Nake Jusufu agĩkuua mwĩrĩ, akĩũthaya na tama mũtheru wa gatani.
Aha. Akĩũthaya. Akĩũthaya, reke tũthiĩ kũu na tama mwerũ. Nĩmũrona kĩrĩa ndoiga? Just as the way the unleavened bread was wrapped, and it would be unwrapped, ilifunguliwa wakati wa Pasaka. Sasa ukienda 28 inasema Yesu anapofufuka hafufuki akiwa amedhayo. Eh? Ndarariũka muohe. The body is no longer wrapped. Arĩa mũgate wohoragwo. Noguo Jesu ekire atĩa? Amen. Nĩ mwatonyire kĩhunjio gĩkĩ? Nĩ kĩa mũtonya? Rĩu ona no heane rĩu nĩ mwatonya. Mkate uliowekwa kwa kitambaa cheupe na wakujua uliashiria mwili wa Yesu ambao utauawa. Alafu for a bread to be there, there are two aspects. There are two aspects. Mkate, ili mkate iweko, kuna aspect mbili zinakuwako. There is the breaking and the crushing. Breaking and crushing. Ku break ni ngano no nginya ĩmethũrangwo na no nginya coke crush nĩ kũ gũthĩa, yani ituĩke ta mũtutu kana tũgũthiaga o ũguo noguo Jesu ekirwo. O ũguo he was crushed. Huh? Ah, I love this. So hii mkate ilifungwa na mkate usio dawa iliyotiwa chachu. It was a symbol of the body of Christ. So Yesu anaposema huu ni mwili wangu, sijui anasema chukueni mule. He's talking about that wrapped bread. Na mnisikie, yeye ndiye, si ndiye alikuwa anapeana meza siku hiyo? Yeye ndiye alichukua hiyo mkate iliyowekwa na mwenye boma hiyo. Maana anaposema andaliwe, anajua anasema nini. Anaambia mwenye huko kinya mũgate ũcio wahithĩte na gakombe kau kaigagwo karutagwo hĩndĩ ya gĩathĩ ũigĩrĩre ha. Na anasema walipata vitu zote zimewekwa. Sasa anapo unwrap hiyo mkate na kuwapea, ana declare habari ya mwili wake. Na ndio Paulo anasema in 1 Corinthians 6:7, anasema our Passover lamb, anasema mwana-kondoo ama Pasaka yetu ameshachinjwa. Yohana anasema tazameni mwana-kondoo, John 1:29, behold here cometh the Lamb of God which taketh away, tazama mwana-kondoo wa Mungu abebaye dhambi. Sasa Yesu anapomega na kuapa anasema a new covenant I'm making to you. Anamaanisha nini? Kutoka leo mambo ya nyinyi kuleta damu ya kondoo na wokovu kuwa ni wa mtu na familia yake. Sasa wokovu umefunguliwa kila awaye yoyote. Na ndio anaweka anasema kuleni sasa. Sasa si analetewa, yeye ndiye anawapa. Ane ana mwili wake ũguo mwĩrĩ wakwa warutwo nderuta nĩ ũndũ wa andũ o. Rĩu gũtirĩ ndeto cia kũrehe kagondu nĩgetha wĩgĩre na kĩhonoko. Mwĩrĩ wakwa nĩ ũiganĩte, thakame yakwa no ĩhonokie mũndũ o wothe. Wow. Okay. Sasa wacha nipeane meza. Mzee njoo sasa nimalize. Hiyo maneno nimemaliza. Haya, mzee njoo. Haya, madada zangu kama okay, do the needful. I want us now to partake of it. Hiyo maneno nimemaliza. Toria mũndũ kũrĩ ũndũ wamenya. Ask your friend. Kuna kitu umejua leo? Kuna putting their house in order, they know what we decide. Vile tuliongea, what we discussed. Okay. Sasa unapokula hii fanyika. Okay. Okay.
Kuoshwa huko na msifu Bwana kwa hiyo
Kwa jina la Yesu. Tunapokipokea Bwana, twaomba katukumbusha habari za damu uliyomwaga msalabani na ondoleo la dhambi. Na Bwana, kupitia damu hii makubwa yakatendeka katika maisha yetu. Akasema, toeni hiki mgawanye ninyi kwa ninyi. Akatoa mkate akashukuru, akatoa mkate akashukuru akisema, Baba mtakatifu na Mungu wetu, tumepokea mkate huu kwa imani kama mwili wa Yesu uliopigwa, uliojeruhiwa kwa ajili yetu. Twaomba kupitia tendo hili Bwana, makusudi yako maishani mwetu yakathibitika kwa jina la Yesu. Walio wagonjwa wakapokea uponyaji, maana hii ni ahadi yako kwa jina la Yesu, ya kwamba kwa mapigo yako tumepona. Leo twapokea uponyaji huu tukiamini kwamba Bwana utatenda hivyo, maana ni mwaminifu. Akatoa mkate akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu utolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Amen. Sawa. Sasa naomba tutasimama sasa tupate meza, na kama ilivyo desturi yetu, haya tutakujia hapa. We shall come over. Tutakujia hapa. Wewe ukipata mkate wako na kikombe chako, unarudi mahali pako, bado hujamaliza ibada, unarudi mahali pako, sasa unaomba. Si ni mzuri hiyo? Hii hakuna kugojana. Mtikoria pastor mali kama igato etanirire. Akematikariona utirigeta kiu. Hapa hakuna kungojana. Hiyo ilikuwa ni mambo ya Kiyahudi, maana napomaliza mzee mnaweza fungua hii. Na napomaliza nasema nini? Walingojana kwa sababu kabla ya meza walikuwa na chakula cha kawaida. Ni kawaida, ni chakula cha kawaida ambacho walikula. Sasa tatizo ni kwamba maana walifika na chakula hicho mahali kwa nyumba hiyo ambao walikuwa wamege mkate, na chakula chao nilisema ni mkate na divai. Si nilisema hiyo? Leo wanapoka kanitha to mtuka mathaa mamwe, you don't come at the same time. Kama Baba Hana na Baba Mushiri walifika mapema, wanakula chakula chao, wanakula divai yao, mũgĩũka ngĩa nĩ marĩtwo. Sasa ndiyo Yesu Paulo na maneno ya Yesu anasema, na washauri kanisa hili anawaambia mngojane, na anasema na kama mtu ana njaa kulia wapi? Mwaki rafiki. Akulia wapi? Nyumbani. Ndio akija hapa hakuna ukorofi. Sasa sisi hatungojani, maana utakiri joto kuete. Sasa ni meza tu, alafu itakuwa sawa. So tutaanza wapi? Yeah. In fact, we can have two groups. We can, let me see what we can do. Leo tunaanza differently. Na mkubali nianze differently. Leo tutaanza hapa na hapa. Ndio ukichukua Baba Mushiri, haya unaketi. Kama ni watu wa hapa, mnataka mtumie kajia. Ni mara nyingi na modere haha. Nigetha wewe woya rĩ, ugacokera haria, naye mama agacokera haha. Si mnaona vile nimesema? So tutatumia hapa. Koguo ndĩrona mũkĩhũthĩra njĩra ĩyo. Mũkumĩre ĩno inyuothe. Mũkona ni njĩra igĩrĩ haya, woya ukaoya, unakunywa, unaacha kikombe, unapita hii, ndio tumalize na wale. Alafu hawa ndio watakuwa mwisho, maana lazima watuongoze kwa pambio safi. Sasa nyanyukeni. Nyanyukeni, simameni, hatuna lingine, nyanyukeni.
Ni kama yameangikwa. Sikiliza dunia, ujue kwamba mimi si wako. Sikiliza dunia, ujue kwamba mimi si wako. Kwa sasa ya dunia ni kama yameangikwa, yaliyokuwa faida na yahesabu kama hasara. Sikiliza dunia, kwamba mimi si wako. Sikiliza dunia, ujue kwamba mimi si wako. Nimehesabiwa haki kwa damu yake mtetezi. Jina langu limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Sikiliza dunia, ujue kwamba mimi si wako. Sikiliza dunia, ujue kwamba mimi si wako. Kwa sasa ya dunia kwangu ni kama yameangikwa, yaliyokuwa faida na yahesabu kama hasara. Kwa sasa ya dunia kwangu ni kama yameangikwa, yaliyokuwa faida na yahesabu kama hasara. Sikiliza dunia, jue kwamba mimi si wako. Sikiliza dunia, ujue kwamba mimi si wako.
Asante kwa sababu ya damu ya mwanao. Leo hii Bwana tukushukuru kwa kazi ambayo imetufanyia, kwamba tumefanyika wana kwa jina la Yesu. Uhusiano na uadui uliokuwa kati yetu na wewe Mungu, tukushukuru kwa sababu damu hii imetutengeneza, damu hii imeturejesha kwako. Pokea heshima na adhama na utukufu wote Bwana. Leo tunapotekeleza tendo hili Bwana, asanti kwa mambo ambayo Bwana umetutendea. Asanti kwa uhuisho ambao Bwana umetuhuisha. Asanti kwa sababu Bwana umetuponya. Asanti kwa sababu Bwana umetushughulikia katika jina la Yesu. Na vifungo vyote tulivyofungwa leo twatangaza uhuru wetu katika jina la Yesu. Asante maana tumewekwa huru kutokana na vifungo vyote, kutokana na maradhi yote, kutokana na majanga yote katika jina la Yesu. Asante kwa kazi ambayo umefanya kwamba leo sisi ni huru katika jina la Yesu. Asante Bwana maana umetuosha. Asante maana Bwana umetufanya haki kupitia kwa damu hii. Tunakushukuru kwa matendo makubwa maana Bwana umetushughulikia katika jina la Yesu. Asante kwa maisha yetu, maana leo hii twatoka na mtazamo mpya kwamba Bwana yote uliyofanya msalabani, sasa tuko huru katika jina la Yesu. Bwana, natangaza kwa wapendwa hao msaada wa kila namna ukawashukia katika jina la Yesu, na kila walinuia katika nguvu hizi Bwana ukathibitisha maishani katika jina la Yesu. The power of healing, the power to set free, ninatangaza leo ikawa ni sehemu yetu katika jina la Yesu. Hata walioishi kwenye vifungo ambavyo vimefichika, we want to declare their freedom today in the name of Jesus. Yesu ulioweka watu huru, twatangaza uhuru wetu leo katika jina la Yesu. Iwe ni magonjwa sugu, iwe ni maradhi sugu, we want to declare our freedom in the name of Jesus. We want to declare our freedom in the blood of Jesus. We are free today. We are free today. We are free today in the name of Jesus. We believe in this pure blood ambayo neno lasema ina maneno, ina nena nzuri kuliko ya Abeli. Tunaipokea leo ili ikashughulikia maisha yetu katika jina la Yesu. Hakuna kusongwa tena, hakuna kukanyagwa tena, hakuna kuangushwa tena, maana damu inatutetea katika jina la Yesu. We are free today because of the blood of Jesus and the power behind this blood. May it work for us in the name of Jesus. Waliokosa matumaini, Bwana, kwa damu hii na mkate huu wakapata matumaini katika jina la Yesu. Asante maana Bwana umefanya haya, maana wewe ni mwaminifu. Tunakushukuru leo, tunakuhimidi leo Bwana, mashuhudio yakawa mioyoni mwa wapendwa hao kwamba walipomega mkate huu, walipopokea kikombe hiki, kuna mambo makuu uliyotenda, kuna mageuzi iliyotokea katika maisha yao na mengine ambayo yalifichika mno, Bwana, kwamba uliyashughulikia kwa sababu wewe ni msaada wetu. Asante kwa damu hii, asante kwa mkate huu. Tunakushukuru kwa kujitoa kwako kwamba leo umetufanya jinsi tulivyo. Pokea heshima na utukufu wote na adhama zote, maana Bwana ni zako. Tunakushangilia sasa, maana Bwana umetutetea, maana Bwana umetutendea, umetushughulikia, umetufanyia. Asante, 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 asante. Asante Yesu, asante Yesu, asante kwa msaada wako. Asante Yesu, asante Yesu. Tunakushukuru sana, tunakuheshimu sana kwa uaminifu wako na yote uliyotutendea. Tuomba haya tukiamini Bwana umetusikia. Kwa jina la Yesu tuomba na kuamini. Amen. Kile ulitaka sikupokee kwa jina hatuwezi mega mkate.
Sisi si ile desturi, we are not ritual, we are not after this ritual. Sisi si wale wa kupokea mkate maana ni tabia. Sisi tunapokea maana tunajua kuna nguvu zake. Na leo ninaamini kwa jinsi ambavyo tumefanya, kuna watu wamefunguliwa mahali. Kwa jina Yesu alijitoa ili sisi tuishi maisha bora. Au namna gani? Yeah, despite of the suffering that you are going through. Yes, Mungu alete mapumziko kiasi. Kwa jina, maana kwa mapigo yake tumepona na kwa damu hii tumewekwa huru kwa vyote. Kwa jina la Yesu. Pokea hiyo ni yako. Kwa jina Amen.